Mtu kama huyo, alama hizi zote nimetaja, wakifika hospitali ni lazima wafanye kipimo chaitwa ECG. Unawekewa waya kwenye kifua, waya 6, waya 2 mkononi, waya 2 mguuni, anafanywa ECG. Yeyote mwenye hali kama hii, ni aula ECG itoke normal kuliko kutofanya ECG. Ni sharti mtu yeyote anayekuja na maradhi kama haya kwetu kwa dakika 10 ni lazima iwe ashafanyiwa ECG. Hiyo ni requirement dunia nzima. Ukienda hospitali yoyote ya kisawasawa, baina mtu ameingia nina chest pain mpaka mtu afanyiwe ECG, sharti ni dakika 10 hiyo ECG imeshafanya. Mwenye line anaruka line, hafai kupiga line ya clinic, anaenda kwenye kitanda cha emergency. Ukishafanya ECG iko sawa ama iko sawa, alafu ndo daktari atafanya kitu kingine. Na yule aliyepata maradhi kama haya, kila akija mapema hospitali, athari na damage ya ndogo. Kila anayekuja kuchelewa, athari na damage ya wakubwa zaidi. Kwa hivyo mtu akipata maradhi kama ya saa 4:30, saa 5, saa 6, saa 7 usiku, kifua kimebana, jasho la mtoka, maumivu hajaisikia, asiseme wacha asubuhi kesho inshallah nitaenda kwa Dr. Ashraf saa 3 asubuhi. Hiyo ni shida ambayo wafaa uende hospitali. Ndio kwa maana kuna hospitali 24 hours. Hospitali hapa karibu 24 hours ni hospitali gani? Saifi. Wapi tena? Coast General. Wapi tena? Premier. Kwa hivyo mara nyingi mtu usiku atakwambia wallahi ninaumwa, sikujua niende wapi. Nasema ngoja asubuhi nitaenda clinic. Kwa hivyo kuna option baina ya Coast General, hospitali ya serikali, mpaka private yoyote unaotaka kwenda. Lakini ukiwa na maumivu kama haya, sio sababu ya kuketi nyumbani mpaka asubuhi useme asubuhi nitaenda clinic saa 3 ama nikamwone daktari saa 8, clinic yake ni saa 8. Kwa sababu kitu kama hicho kitokea, kuna hatari kubwa ya ubadilike hali chini ya dakika 3. Inaweza kuwa mtu azungumza na wewe hivi na naumwa tangu asubuhi, nianguke nipoteze fahamu, na ikawa ni labda sababu ya kuhatarisha maisha. Huwezi kutabiri ni nani aweza anguka, nani aweza anguka, lakini yote mwenye alama kama hiyo ni lazima akimbie hospitali haraka.